Hey guys, mambo vipi? Karibu katika channel yangu Erica Lulakwa ndio jina langu. Mimi ni mwanamuziki lakini pia huwa napenda kuongelea michezo sana. Let's say wiki hii jana actually, kwa mimi ni shabiki wa Lakers, ni shabiki wa Manchester United na ni shabiki wa Yanga. Sasa Manchester jana wameshinda. That's good. Na huwa napenda kushabikia michezo kwa wanasema kushabikia kwa afya. So unashabikia mchezo mpaka timu ikishindwa, basi ikishindwa tu na wewe mwenyewe unashindwa katika maisha yako. Hapana. Mimi huwa nashabikia kwenye ushabiki ule ambao timu ikishinda fresh, isiposhinda unaangalia jinsi gani hawajashinda, basi unaangalia ni unaongelea mchezo unaofahamu kwamba hapa kweli timu yangu ilishinda hivi. Kwa hiyo jana Lakers wamepoteza na wamepoteza kweli, nilikuwa nategemea kwamba wangepoteza kwa sababu wako away from home na wako na Magic, na wale Magic wana wachezaji wazuri tu, lakini siku chache zilizopita Lakers alishinda against Magic, kwa hiyo it was all fine. Kwa hiyo leo nilikuwa nategemea pia Yanga you know, you know, it's a derby. Ningetegemea kwamba Yanga angeshinda au ingekuwa vinginevyo. Hata kama ingekuwa vinginevyo pia ingekuwa fresh tu, kwa sababu huwezi jua mchezo, kuna kushindwa na kushinda na kutoka suluhu. So lakini nafurahi kwamba leo Yanga ameshinda tena kwa tano, ushindi mkubwa sana ha? Ushindi mkubwa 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 sana. So anyways, congratulations Young Africans. Yeah, you know the club and the fans. Hongereni sana na kwa Simba poleni kwa kupoteza, lakini huo ndo mchezo, ni huo ndo mchezo ulivyo wa soka. So na kama wewe ni mwanamchezo au wewe ni mshabiki ambaye unafuatilia na unafuatilia kimchezo, lakini sio kiushabiki shabiki, ushabiki maandazi na vitumbua na chapati, ile kiushabiki. Unaposhabikia kiushabiki, unaangalia mchezo, unaona kwamba hapa kweli hapa tumecheza vizuri, tumeshinda, yani tumecheza hapa vizuri, nguvu zetu tumezitumia, tumeshinda, au hapa tumecheza vizuri, zile tactics tulizozitumia hazijaweza kuzaa matunda, basi mtu you accept the results and then you move on, huh? You move on. Kwa hiyo ningeomba mashabiki wa Simba, kwa hiyo mkubali kwamba leo Yanga wamecheza kwa kiwango kizuri sana kikubwa na wameshinda kwa mabao 5. Oh my goodness. Tarehe 5 mwezi wa 11 2023. Yeah, this is like, oh my goodness, it's a big win. It's a big win. Ni ushindi mkubwa sana ambao mimi nilikuwa siutegemei, lakini najua kwamba Yanga walianza na ushindi wao, walianza na mabao yao matano matano. Naona leo sasa wameamua na kuamka na wameamka na kuamua kunini kurudisha ile hadhi ya mabao matano na kushinda mabao matano sio kitu rahisi. So congratulations. Sasa tuendelee. Mashabiki wa Simba, msipoe sana. Huu ni mchezo. Najua mnapenda kuongea sana, yani ukifuatilia maongezi ya mashabiki wa Simba, yani unaweza usile ugali unaweza usile ugali na mlenda haushuki nini, haushuki, sio kwamba unapanda, haushuki. So leo nyie kubalini matokeo, timu bora imeonyesha uchezaji bora na ushindi umepatikana. Sasa basi tuendelee kuganga yajayo, lakini kabla ya hapo pia Ali Kamwe, katika video zako fulani ziko online, nimeona shabiki mmoja wa Simba amevua jezi na anakuombeni nyinyi mashabiki mpe jezi ya Yanga, lakini hamkumpa, mmempa scarf. Sasa sijui katika ile video ilivyoisha mlimpa, siwezi jua, lakini tafadhali hakikisheni kwamba huyo shabiki anapata jezi yake, kwa sababu kupata shabiki ndaki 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 wa Simba kuja Yanga si mchezo. So Engineer Hersi au wewe Ali Kamwe, msemaji wa club sasa, au afisa habari wa club sasa hivi, hakikisha kwamba huyo shabiki ambaye simfahamu jina, lakini ni shabiki ambaye amekuja na amevua ile jezi, nyinyi mkampa scarf. So please don't give a scarf. Don't give him a scarf. Give him a jersey. Give him like two jerseys or three. If he's real, he's gonna be real. If he's not real, then you know that's up to him. But for you guys, mpeni. Ameomba jezi, mpeni jezi. Msimpe scarf. Scarf doesn't help. And that's really good. So but all in all, mi nashukuru. Nashukuru na nimerudi. Maana nilikuwa naongelea michezo kama miezi 4 iliyopita. But today I was like, ah, you know what? I gotta talk about this. So nimerudi na nimeongea na Nafurahi. Kwa hiyo tufurahie huu ushindi huu kwa siku 5. Kesho Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, kila siku na furaha zake. So thank you for watching. Na siku mbili tatu zijazo naachia video yangu ya wimbo unaitwa Aragoba, na kama bado hujaucheki upo YouTube as a lyric video, uko pale na audio ipo, inaitwa Aragoba. Ni nyimbo ya Kihaya, ni nzuri sana na video yake official inakuja karibuni, so make sure you check that one out. Okay, have fun and enjoy. See you next time.